So nafikiri sisi tunaweza anza tupate maombi kwa mmoja wetu. Mmoja wetu tu ajitolea afungue huu mkutano ili tuanze sasa.
Acha tushukuru. Bwana ni asante ni kwa ajili ya wakati huu na masaa. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, maana wewe ni mwaminifu, unazidi kutenda kazi ndani ya maisha yetu Bwana. Asante Bwana, maana tunajifunza vizuri Bwana kupitia neno lako Yesu. Bwana, tunajua kwamba utatuzidishia neema zaidi ya kupata kusikia neno lako Bwana. Najua utatutia maarifa zaidi na pia fahamu zetu Bwana vitakatoka na Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya ushindi wako ambao umetupa, umetuwezesha Bwana kwa ajili ya wakati huu Yesu. Tunajua kwamba wewe ni mwaminifu Bwana. Tunajua kwamba wewe tunapoenda kujifunza Bwana upo ndani yetu Yesu Kristo, na utatenda jambo sambamba na mapenzi yako Yesu. Kwako Yesu Baba tunaomba na kuamini. Amen.
Amen, hallelujah. So nafikiri penye tunaanzia hapa ndugu, tulikuwa tumeanza tayari, so tuko njiani tunaelekea. So nitajaribu vile ambavyo nitakushirikisha kule tulianzia ili ya catch up kutokea mwanzo, si ni kweli? So hasiwe na wasiwasi. So kila utasikiza saa hii, sikiza kwa uaminifu. Next time Mungu Jumapili ikifika, at least kuwa na mahali pa kuandika itakusaidia, sababu ukiandika notes itakusaidia kwa ajili ya kujifunza na wewe kuweza kufundisha watu wengine. Maana wakati mwingine kushika vitu off weight na inaweza ikawa changamoto. Maana fundisho la wanawa huwezi shika kila kitu. Ndio umuhimu wa kuandika chini. Itakusaidia kujikumbusha na kupitia kidogo kidogo. Glory to God. So kwenye tumeanza na kwenye tumefika, nafikiria leo tuna kipengele kimoja kinasema ukuaji wa kiroho ni nini?
So leo natamani tuangalie kuhusu tumejifundisha mambo mengi.
Ukuaji wa kiroho ni nini?
Kufikia sasa naamini kuweza kuhusu wokovu ni nini kwa nafasi nzuri ya kuanza.
Ukuaji wa kiroho ni nini? Na nawapongeza, nawapongeza mmefanya juhudi, hamjaniangusha by the way.
Kutoka kuweza wokovu nafasi nzuri ya kuanza.
Mnajaribu, naona hesabu yenu ni nzuri, mnaweka bidii by the way, niwashukuru kwa ajili ya huo uaminifu.
Kuelezea wokovu kama uponyaji,
Si kawaida. Najua kwamba ni neema ya Mungu inayowawezesha kujitoa na kufanya kila ambacho Mungu amekusudia.
ni mambo imebadilika sababu yeah. So natamani tuanzie hapa mambo kuhusu wokovu.
Nawaombea kwamba hii msidi katika hiyo neema ya kupatikana kwa ajili ya kujifunza.
Sio kufundisha.
Leo inaweza onekana kwamba pastor, so acha twende kwa nyumba.
Jana nilikuwa nimeangalia maneno wokovu imefanyika, imefanyika kuonaje, sababu tulikuwa kama tumefundisha nini tumefundisha wakati ya nini nini mstari wa ni
Pastor, tumechoka. Lakini mbeleni utakuja kujua umuhimu, ndio utakuja kujua huyu mtumishi Mungu alimtumia alinisaidia mahali. Maana wakati ambapo utakuwa sasa either Mungu amekuweka mahali, wala ambao Mungu ataweka mahali kwa ajili ya huduma, haya mafundisho yatakusaidia.
tuweke hapo nadhani kwa hii moja wokovu. Tuangalie kuhusu ukuaji wa kiroho ni
Uko na msingi, uko na kila ambacho at least
wokovu. Yeah.
unajua kwa ajili ya kanisa la mahali na itakusaidia.
So nataka tuangalie mambo kuhusu, tulisema wokovu ni wa milele, tunakumbuka hiyo.
So weka bidii. Wakati mwingine inaumiza, unahitaji kwenda kupumzika, maybe leo ndio ofu yako, lakini bado imeisha na tuko na mafundisho.
Wokovu ni wa milele.
So inapendeza Bwana.
Tunataka nikumbushe mstari mmoja tuelezea wokovu ni
Mungu wa amani awabariki sana. Amen. So ukuaji wa kiroho ni nini?
Hebu angalie tena. Maanisha amepata off guard. Kama tumetoka nje tunapata ni
Wakolosai 1:27.
Naona notes.
Wakolosai 1:27. Nataka tuangazie kuhusu ukuaji.
Pale Biblia kwenye
Swala la ukuaji, si mnaelewa kila mwamini anahitaji kuwa na shauku na hamu ya kukua.
Basi
Si ati Januari mpaka Januari wewe uko tu pale. Hata huwezi omba wanawa. Hata 5 minutes kuomba kwako unajisikia unang'ang'ana. No. Mwamini anahitaji kuwa mtu wa kukua. Unaona, ulikuwa unaomba dakika 10, sasa omba 20, 30, 40, 1 hour, 2 hours, 3 hours. Ulikuwa huwezi kaa kwenye ibada mpaka ishe. Yaani wewe ibada ikianza ni kama kiti kinachemuka, kidogo nje, kidogo nje, kidogo nje, lakini unaweza kaa mpaka ukavumilia, ukakaa mpaka ibada ikaisha.
Wokovu wa milele. Tuseme tujifunze
Inaonyesha kwamba umeteka step. So Wakolosai 1:27
Maana of God
anasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Sasa imeisha, umesema hiyo. Hiyo ndio rahisi. Yaani hata ukisahau zingine zote. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, aminiye asifanye nini?
Sasa anasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Asipotee, bali awe na uzima wa siku ngapi? Uzima wa Imeeleza kama ni milele inamaanisha ni
Kristo ndani yetu.
So kuna hiyo uzima wa milele.
Kumbuka Kristo ndani yetu, Kristo ndani yetu, Kristo ndani yetu.
Ingine
So anasema tumaini la utukufu.
Tusome Hebrews chapter 5 verse 9, tulie, Hebrews chapter 5 verse 9 na
So katika kuishi kwa ajili ya Kristo, Kristo anaishi kupitia. Yaani katika kuishi kwetu tunaweza tukasema kwamba Kristo anaishi kupitia sisi.
Hebrews chapter 5 verse 9.
Kristo anaishi kupitia sisi. So tunapohubiri Injili manake ni Kristo anahubiri Injili kupitia sisi.
Hebrews chapter 5 verse 9.
Sisi tunakuwa tumefanyika vyombo. Paulo anasema si mimi ninayeishi bali ni Kristo. So kuishi kwetu manake ni Kristo.
Waebrania uko mbele. Karibu 5
Haleluya. Waje tuangalie Wakolosai 2:6, Wakolosai 2:6 mpaka 7.
mstari wa 9.
Anasema basi kama mlivyopokea Kristo Yesu, so tumempokea Kristo.
Nasomea tu pale kusaidia
Anasema Bwana kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Unaona Wakolosai wanahimizwa na Paulo.
Hebrews chapter 5 verse 9.
Anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mumefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkisiti kutoa shukurani.
Naona wanaomtii, sio hivyo?
Sikiza haya maneno kwa makini.
Yeah, so akawa sababu ya wokovu wa sio wokovu mpaka wakati unafanya dhambi.
Basi kama mlivyopokea Kristo Yesu. So hapa asemi kama mtakavyopokea.
So mtu akiokoka mara moja anakuwa ameokoka.
So inaonyesha kwamba muamini amekwisha pokea Kristo Yesu, anaitwa Bwana.
Hebrews chapter 7. Hebrews chapter, napenda kitabu cha Waebrania.
Sasa anasema enendeni vivyo hivyo katika yeye.
Nashangaa kwamba kuna watu wakisoma kitabu cha Waebrania wataishia chini ya kwamba walikuwa usiokolewa.
So kuenenda kwetu ni katika yeye.
But kama kuna kitabu inahakikishia watu wokovu wa milele, kitabu cha Waebrania.
So kila mwamini anahitaji kujua amempokea Kristo. So kuenenda kwake ni katika yeye.
Hebrews chapter 7.
Haleluya. Alafu anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Haya, anasema so anatafsiri anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, anatafsiri kwamba mumefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa mkisiti kutoa shukrani.
Soma tu kwa sauti. Kabisa. Yao.
So kuna mwamini, kuna kufundishwa. Haleluya. Mwamini hawezi akawa imara katika imani aliyopokea kama hajafundishwa.
Awaombee. Na leo tunaanzia tu hapo kwa hiyo verse 22.
Mwamini atakuwa tu imara wakati amefundishwa.
Wacha tusome kuanzia verse 22. Anasema basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Ndio ni muhimu na shauku ya kila mwamini kutaka kufundishwa.
Alafu verse 23, tena wale walifanywa makuhani wengi.
Kanisa lolote ambalo halina ratiba za mafundisho, halina namna ya kuwajenga waamini wake, inaonyesha kwamba lina fail.
Unaona? Anasema kwenye chini ya Torati ama chini ya sheria ya Musa kulikuwa na makuhani wengi.
Na hao waamini wanafaa kujua kwamba wako mahali pa hatari.
So anasema kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae. So kwa sababu walikuwa wanakufa, akisema walikuwa wanazuiliwa na mauti, maanisha walikuwa wanakufa.
Kanisa ambalo linafundishwa 40 minutes, na hizo 40 minutes ni just kupanda mbegu, kuvunja madhabahu, sijui umelaaniwa, sijui umefanya nini.
So kwa sababu walikuwa wanakufa, kulikuwa na haja ya kuhani wengi. Kwa hiyo akikufa mwingine anakuja anachukua nafasi yake.
Hao watu wako kwenye hatari, hawako imara licha kuwa wameamini Injili.
Huyu anakufa mwingine anakuja anachukua nafasi yake. Si hivyo?
Glory to God. So mwamini lazima ajidoe kwa ajili ya kufundishwa. Tulimpokea Kristo kwa neno ambalo ni imani katika Injili.
They were not suffered to continue.
Tulimpokea Kristo kwa neno ambalo ni imani katika Injili.
So hawakuwa na uwezo wa kuendelesha ukuhani wao
Unakumbuka anasema imani huja kwa kusikia.
by reason of death.
Na
So kwa sababu ni watu, ukuhani wao ungeweza kudumu si hivyo?
huku nyuma tukianza tulisema kwamba Paulo anapozungumza Injili anasema so, neno la imani maana yake ni ile Injili inayohubiriwa.
So analinganisha ukuhani mbili, ukuhani wa Kristo na ukuhani chini ya torati ya si hivyo?
Neno la imani ile Injili inayohubiriwa. So tulipokea Kristo kwa neno ambalo tunaweza sema ni imani katika Injili.
So anasema kwa sababu hii, anasema kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae.
So tuliamini katika ile Injili ama Injili ya imani.
Verse 24 anasema bali yeye, anasema kwa kuwa anakaa milele, ama kwa sababu akaa milele.
Yakobo 1:18, Yakobo ama James 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
So akisema anakaa milele, inamaanisha huyu hakufi, huyu anaishi milele, si hivyo?
So anasema kwa kupenda kwake mwenyewe.
Anasema anao ukuhani usio ondoka.
So
So inaonyesha kwamba kama huyu hakufi, hakuna mtu mwingine wa kumrithi, kwa sababu anaishi, anakaa milele.
sisi kusaliwa katika wokovu ni kwa kupenda kwa Mungu, maana ni yeye aliye ndiye mwanzilishi wa wokovu. Haleluya, ndiye mwanzilishi wa wokovu. So neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu ndio lilikuja kutuokoa.
Inasema bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka.
So ni Mungu mwenyewe aliyeona vyema amuokoe nani? Mwanadamu. So kwa kupenda
For he liveth forever.
kwa kupenda kwake mwenyewe alitusaa sisi kwa neno la kweli.
So kwa sababu haya akasema unchangeable.
So tumesaliwa kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Hakuna mtu mwingine anaweza kuja kuingia kwa hiyo nafasi yake, kwa sababu tayari amekaa hapo na yeye ni kuhani wa pamoja na hata.
1 Peter 1:23.
So ukuhani wake unakaa milele kwa sababu Yesu mwenyewe anakaa milele, ama Yesu anaishi.
1 Peter 1:23 ama Petero wa kwanza 1:23.
Haleluya. So verse 23.
Kwa kuwa mumesaliwa mara ya pili.
Sema naye kwa sababu hii.
So muamini amesaliwa mara ya pili.
So kwa sababu gani? Kwa sababu anakaa milele, na kwa sababu ya ukuhani wake unakaa milele.
Hizi ni facts. Wakati utatoka nje uende upeleke uinjilisti kule nje, Mtu asianze kukuuliza we ndugu umeokoka, we dada, unakuja kwangu na Biblia umeokoka, anaanza kukuchallenge.
Sasa kwa sababu hii, Asema aweza kuokoa kabisa. Sasa unaona neno kabisa kidogo Kiswahili imetunyima Kiswahili.
Usianze kubabaika. Biblia imekuwa
Neno kabisa iko na maana, inaleta maana mbili.
123. First Peter 1:23.
Maana ya kwanza inamaanisha kwamba anakuokoa 100%.
Anasema kwa kuwa tumesaliwa mara ya pili. So muamini amesaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima litumulo hata milele.
Anakuokoa kwa ukamilifu wote. Na unajua kuna vile ambavyo mtu anaweza akakuokoa kwa 50%. So yaani amekuokoa 50%, alafu amekuachia 50% ingine mwenyewe uchukue.
So neno la Mungu linaitwa kama mbegu. Haleluya. Anasema tumesaliwa kwa mbegu isiyoharibika. So neno la Mungu linaitwa kwa lugha ya picha kwamba ni mbegu isiyoharibika.
Na vile nani anakuokoa inamaanisha unatoa mtu kwa hatari, alafu unamleta kwenye eneo la usalama. So kuna namna ambavyo unaweza ukaokoa mtu kutoka kwenye eneo la hatari, alafu umwache.
So anasema kwa neno la Mungu lenye uzima.
So yeye mwenyewe afanye nini? Ajiingize kwenye eneo la usalama.
So katika neno la Mungu kuna nini?
So hii neno akisema kabisa inamaanisha kwamba wewe hufanye chochote wala hajakuachia chochote ufanye.
Uzima. Hili neno linatumu hata milele. Anaposema linatumu hata milele, anamaanisha haliwezi patilishwa.
So amekuokoa kutoka kwenye eneo la hatari. Kwa Biblia inasema amekuokoa kutoka kwenye ufalme wa giza akakuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo.
Leo haliwezi likasema kitu hiki na kesho lipatilika liseme kitu tofauti. Neno vile ambavyo lilitamkwa mwanzo linatamkwa mpaka leo. Haleluya.
So yeye amekuokoa kabisa.
So 20 alafu First Peter hiyo 1:23, alafu shuka usome 25.
Maana hauhitaji kufanya kingine chochote ili useme umeokoka ama ili uwe umeokoka. So jana huhitaji kufanya chochote, leo hauhitaji kufanya chochote ili uokoke, na pia kesho hautahitaji kufanya chochote ili uokoke.
25 inasema bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Kwa nini? Kwa sababu amekuokoa kabisa.
Ndiyo. Anasema bali neno la Bwana hudumu hata milele.
Si ni hivyo? Na pia neno kabisa lina maana ya milele.
So kama anasema linadumu hata milele, maana yake ni tangu mwanzo.
So inamaanisha amekuokoa kwa ukamilifu wote na atakuokoa milele, kwa sababu ako na ukuhani wa milele.
Haleluya. Kama vile ambavyo Mungu alisema mwanzo, anasema mpaka leo. Mungu si kigeugeu. Glory to God.
So hapa mbele tu anaelezea hasa kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa kabisa kabisa, inamaanisha kwa ukamilifu wote na hata milele.
Ikifika kwa neno la Mungu, ako pale constant. Haleluya. Hebu nikuuliza swali.
Anasema kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, anasema maana yu hai siku ngapi?
Mungu akikwambia leo kwamba
Siku zote. Anasema ili awaokoe.
Mungu akikwambia wewe utakuja kuwa na kanisa na watu zaidi ya 500.
So kile ambacho kinafanya usipotee ama kile ambacho kinafanya usiondoke katika wokovu wako ama wokovu wako usikuwe ni wokovu wa kupotea, ni kwa sababu yuko hai siku zote ili afanyeje?
Mungu amekwambia wewe. Ndio kila amesema kitimie, kinahitaji nani?
Ili aokoe. So kuna huduma ambayo inaitwa huduma ya maombezi ya Kristo.
Wewe, si ndio? So kinaweza kosa kutimia.
Haleluya. Na hii huduma ya maombezi sio kwamba kuna mahali Kristo hapa alafu anasema oh Baba wahurumie, oh Baba wasamehe, oh Baba usiangalie makosa yao.
Very good. Kinaweza kosa kutimia. So Mungu akikwambia leo kwamba kesho nini, next year
Haina maana ya kwamba Yesu anaombea. No, but hii huduma ya uombezi inaongelea ile kazi endelevu ambayo dhabihu ya Kristo inafanya mpaka leo, kwamba dhabihu ya Kristo ilikuokoa, lakini bado dhabihu ya Kristo imekusimamia.
December utakuwa unafanya kazi kwa kampuni fulani, inaweza kosa kutimia? Yes, inaweza kosa kutimia. Haleluya. So tofautisha
So Mungu akitaka kukuangalia wewe, hata kuangalia wewe, ataangalia dhabihu ambayo imekuokoa.
kile kimeandikwa wapi
Kwa kwenye Agano la Kale mtu alikuwa anaenda na kondoo na mnyama.
kwenye haya maandiko. Kile Mungu alizungumza kuhusu wokovu ametimiza.
So badala ya kumwangalia yeye, walikuwa wanaangalia mnyama.
Aya, Mungu alizungumza kuhusu wokovu akatimiza.
So Kristo alitoa dhabihu ya mara moja na hata milele. Nafikiri nakuja tu hapo alafu utaiona.
So kwamba wanadamu wote hawajaokoka inamfanya Mungu awe muongo?
Alitoa dhabihu ya mara moja na hata milele. So dhabihu ya Kristo ilikukomboa wakati ule, ikakuokoa wakati ule, na hata leo imesimama kwa niaba yako.
Inaweza ikasema Mungu alisema ataokoa watu na watu wote hawajaokoka, so Mungu ni muongo.
So Mungu akikuona hata kuhukumu sawasawa na matendo yako, atahukumu sawasawa na dhabihu ambayo Kristo amefanya nini?
So neno lake linakuwa ndio na amina.
Ametoa. So hiyo kazi endelevu ya dhabihu ya Kristo ndio inaitwa maombezi, ama inaitwa Kristo kufanyaje?
Akishasema amesema. So akishasema ni mwanadamu anahitaji ku cooperate ili neno lifanye nini?
Kutuombea. Si ndivyo?
Kazi.
Yeah. So ameweza kutuokoa kabisa.
So neno haliwezi likatimia kama mwanadamu hajafanya nini?
Kabisa ni 100% kwa ukamilifu wote.
Mfano, Yuda kumsaliti Yesu kulitabiriwa?
Mimi sihitaji kufanya chochote. So ili niitwe mwokolewa, nahitaji tu kuamini.
Ila hujui ilitabiriwa.
Hauna chochote cha kufanya.
Ilitabiriwa.
Hauhitaji kubadilisha mavazi yako, hauhitaji kubadilisha namna ya kuongea, hauhitaji kubadilisha matendo yako ili kuwa umeokoka.
Usaliti wa Yesu ulitabiriwa, lakini mtu ndio hakutabiriwa atakuwa Yuda, si ndio?
Unahitaji tu kuamini Injili.
Yeah, so yani ondoa Yuda.
Unasema tu yes.
Lakini ilikuwa ilibidi lazima kuweko na mtu ambaye atafanya nini?
Naamini ndani ya moyo wangu ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na alifufuka ili nihesabie haki.
So hata kama Yuda hangemsaliti Yesu, obviously ungekuwa na mtu.
Unakuwa umefanya unakuwa umeokoka.
Na kuna uwezekano kama kipindi kile kingepita ikakuja wakati wetu, hatujui.
Sasa Kristo atetee. Kristo atetee.
Ama unataka kusema wewe ni bora kuliko Yuda? Unajua unaweza ukasema unajua mimi angekuwa mimi. Unajua Yuda alitembea na Yesu na pia Yuda aliaminiwa.
Karibu isipotee kwa
Unajua mtu kama kuna kwa wanafunzi wa Yesu wote, mtu ambaye aliaminiwa sana ni Yuda.
Google.
Unajua mtu ambaye anapewa kabla pesa kuangalia.
Treasure.
Ndio basi.
Really?
Hapo ingekuwa wewe.
Anakwepa nayo, anapotea nayo.
Hapana.
Obvious, hamwezi mpea mtu treasury Mtu ambaye amemwamini. So Yuda alikuwa ameaminiwa. Kama ungeuliza wakati ule ni nani mwaminifu kwa wanafunzi wa Yesu?
Ni Yuda Iscariot.
Yuda. So ilitabiriwa kwamba kuna mtu atamsaliti nani? Yesu.
Yes.
So ilikuwa ililazimu tu lazima kuna mtu ambaye atafanya nini? Haya, je, Yuda kumsaliti Yesu
So anasema chini ya Torati ama chini ya sheria ya Musa kuna dhabihu na matoleo ambazo zilikuwa zinatolewa.
alifanya vizuri? Maana ni njia ya kupata nini?
Hapo anasema ya kwamba hizo dhabihu ndizo matoleo
Si ndio njia ya kupata wokovu? Maana hata kama angemsaliti lazima kuna uwezekano ita angekuwa wewe, aidha angekuwa mimi.
kwa
Alifanya mambo iwe haraka pia.
Aliturahisishia safari ya wokovu. Haya, so haina maana Yuda kumsaliti Yesu alikuwa ametengwa na Mungu.
si ndivyo? Alafu verse 9.
Yesu alimuonyesha Yuda upendo wote. Unajua mtu kukuaminia kwa ajili ya utreasury, wewe mtu yani amekuheshimu.
Sasa nimekuja niyafanye mapenzi yako.
So Yesu alijifunua kwa Yuda, alimuonyesha upendo. So licha kuwa alimsaliti Yesu, alikuwa na nafasi ya kuokoka ama alikosa?
Alikuwa na
Sasa hakufungiwa nje. Alikuwa na nafasi.
So asema aondoe la kwanza, inaonyesha atakuwa anaongelea zile dhabihu na matoleo, si ndivyo?
Petros alimkana Yesu. Lakini mwishowe akaangalia akasema no.
So aondoe hizo dhabihu na matoleo ili asimamishe la pili, si ndivyo?
Akaenda mahali akaanza kulia kitu.
kidogo.
Alafu na verse 10 anaelezea kile ambacho Kristo anasimamisha.
Akakeuka. So the same nafasi hiyo hiyo ilikuwa kwa nani? Kwa Yuda.
So katika mapenzi gani?
Licha kuwa amefanya nini? Amerahisisha njia.
Kidogo tu turudi verse 9 alafu one hayo mapenzi verse 9.
Haleluya. So anasema tumeona kwamba bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lihubiriwalo kwenu. So namna kuenenda katika Kristo ni kuenenda katika neno.
So mapenzi ya Mungu ni kwamba dhabihu na matoleo chini ya Torati zifanyike, ziondolewe, si ndivyo?
Namna ya kuenenda katika Kristo ni kuenenda katika neno.
So verse 10 anasema kwa mapenzi hayo, mapenzi ya kuondoa dhabihu na matoleo chini ya Torati.
Namna ya kuenenda katika Kristo ni kuenenda katika neno. Hivyo basi
Wacha verse 11 kwanza. So verse 10 anasema katika mapenzi hayo.
ni lazima tuchilishe Kristo kwa kuchilisha neno la Mungu.
So mapenzi ya kuondoa la kwanza ili asimamishe la pili, kuondoa matoleo na dhabihu chini ya Torati ili kusudi asimamishe la pili.
Namna kuenenda katika Kristo ni kuenenda katika neno.
So anasema ya kwamba mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa nani?
Kwa hivyo ni lazima
Wa Kristo Yesu. So kile ambacho kinatakasa ama kile ambacho ni mapenzi ya Mungu ilikuwa ni mwili wa Kristo, si ndivyo?
tuchilishe Kristo kwa kuchilisha neno la Mungu. Maana mtu atamjuaje Kristo?
So dhabihu na matoleo chini ya Torati.
Ni kupitia nini? Neno lililoandikwa.
So mwili wa Kristo au kutolewa kwa mwili wa Kristo, hiyo ndio nini? Hiyo ndio dhabihu ambayo Mungu alikuwa ameridhia ama ilikuwa mapenzi ya Mungu, si ndivyo?
Hivyo sitaki niache mtu nyuma. Ninasema hivyo basi ni lazima tuchilishe Kristo kwa kuchilisha neno la Mungu. Hivyo tunapozingatia neno, tunamzingatia Kristo na Kristo anaishi na kufanya kazi kupitia sisi.
Alafu verse 11, naenda soma verse 11. Asema na kila kuhani husimama kila siku, so kuhani chini ya Torati, anasema kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Kwa hivyo tunapozingatia neno, kwa hivyo tunapozingatia neno, kwa hivyo tunapozingatia neno, tunamzingatia Kristo, tunamzingatia Kristo na Kristo anaishi na kufanya kazi kupitia sisi.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu, hebu ona, dhabihu moja idumuyo hata milele. Nakumbuka huduma ya uombezi, hiyo dhabihu ya Kristo ambayo imetolewa mara moja na hata milele, so inasimama kwa niaba yetu.
Hivyo tunapozingatia neno, tunamzingatia Kristo na Kristo anaishi na kufanya kazi kupitia sisi.
So anasema aje, lakini alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa nani?
Kristo anaishi na kufanya kazi kupitia sisi.
Wa Mungu.
Hebu tunaandika wote.
Asema tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake.
Kristo anaishi na kufanya kazi kupitia sisi.
Alafu verse 14, maana kwa toleo moja. Ona, hii ndio kazi ya hiyo ndio kitu inaitwa uombezi wa Kristo sasa.
Tunaandika hapo.
Asema maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Hivyo tunapozingatia neno tunamzingatia Kristo na Kristo anaishi na kufanya kazi kupitia sisi. Kwa maana hiyo ukuaji wa kiroho kimsingi ni matokeo ya maarifa.
So tumie mistari inaonyesha kwamba wokovu ni wa siku ngapi? 10 milele, si ndivyo? Yeah. Kuna ingine kwa Hebrews chapter 9 verse 28.
Kwa maana hiyo, ukuaji wa kiroho kimsingi ni matokeo ya maarifa.
Wakumbusha tu kuna mistari mingi sana. So
So ukuaji wa kiroho kimsingi tunaweza tukasema ni matokeo ya maarifa. Na tungesema ni maarifa sahihi.
Hebrews 9:28.
Watu ambao hawafundishwi vizuri neno la Mungu hawawezi wakakua. Watu siku zote watakuwa watoto tu. Waefeso 1:11 anasema kwa maana hiyo ukuaji wa kiroho kimsingi ni matokeo ya maarifa.
Asiye hiyo.
Naelewa maarifa kuhusu nani? Kuhusu Kristo. Wakolosai 4:11 tutasoma mpaka 15. Wakolosai tena leo nimechanganyikiwa aje. Waefeso 4:11 mpaka 15.
Anasema
Kiswahili ndio kinanitupa sana. Ephesians chapter 4 verse 11 mpaka 15.
kuna ingine anasema
Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Anaongelea verse 12.
Siku zote ukisoma mahali hapa usianza kuchanganyikiwa changanyikiwa alafu kaanza kuona watu.
So verse 12 anasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama. Verse 12, Hebrews chapter 9 verse 12.
Tumeshaifanya study hapa. Kama hukuweko ukazingatia, makosa ni yako.
Anasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu patakatifu patakatifu, akisha kupata ukombozi wa siku ngapi?
Tulifanya study hapa, zungumzii watu. Tutakuja kufanya study kuanzia mwanzo, ndio utakuja kuunganisha na hii. So hapa anaposema akatoa wengine, hazungumzii kama watu, anazungumzia kama function.
Ukombozi wa milele. So unaona damu ya mbuzi na nyama, damu ni dhabihu na matoleo chini ya Torati, hazikuwa na uwezo wa kuwatakasa na kuwakaribisha watu, si hivyo?
Sikiza
Sasa bali kwa damu yake, anaongelea damu yake anaongelea kuhusu uhai wa Kristo Yesu, maisha yake mwenyewe, si hivyo?
wewe, ukitaka kujua chenye naongea, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na walimu.
So anasema huo uhai wa Kristo Yesu, anasema unafanyeje? Kwa damu yake mwenyewe aliingia patakatifu pa patakatifu. Alafu anasemaje?
Ukichukulia ni watu, wewe umeanza huduma, umeingia kanisani, umeanza huduma sasa.
Akiisha kupata ukombozi wa siku ngapi? Wa milele, si hivyo?
Hapo kanisani ni wewe hapo.
Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu,
Mungu amekupea watu wangapi?
ni gift.
Watano, umeanza na wao.
So leo nataka tutaangalia kitu kimoja katikati ya hii gift.
Bahati nzuri. Sasa wewe ndio hapo kama mchungaji.
Unajua tumetoa zawadi ya wokovu.
Sasa watu watano wewe ndio umewahubiria.
So nani anatuma wokovu?
Itakuchukua muda gani ndio huyu muita huyu mwinjilisti, huyu nabii, huyu mwalimu, sijui huyu mtume.
Hiyo zawadi ni ya kutunza ama ni wewe unatunza hiyo zawadi? Sasa
Inaonyesha ametoa hizi function kanisani kwa makusudi fulani.
hii zawadi So hiyo tutaijibu leo.
So si watu. Sasa wewe pale kama mchungaji umepewa watu watano, umeanza huduma. So wewe unaweza uka function katika hizi zote.
Sasa
Ukisha function katika zote, lengo la kupewa hizi ufunction katika zote ni kusudi ulichenga nini?
Ama huwezi kuwa gift kwa huwezi kuwa gift kwa Mungu.
Hao watatu uliopewa ni kanisa uwachenge.
Kwa sababu Mungu alilipa gharama ile kwa ajili yako.
So hasungumzii hawa ati huyu ni nabii, sijui huyu ni fulani, no.
So wewe huwezi ukakuwa gift. So
Mtakuja kugundua tutakapokuwa tukifanya study kuanzia mwanzo, utakuja kugundua kwamba lengo la Mungu tangu mwanzo ni mtu awe king ambaye ni mtumishi.
Na kuna hiyo picha na sijui kama nitafaulu, wacha nione kama nitafaulu nikiongea hii ni kuathiri namna gani.
So ni mfalme aliye mtumishi, si wafalme wetu wa leo, wao wa dunia jana na hao. Hawa ni wakurulu kimapafu.
Na kuna picha ambaye watu wako nayo, wanaona wokovu kama kabox.
Mfalme katika taifa la Israel ni mfalme kuhani, mfalme mtumishi, mfalme nabii.
So wanaona wokovu kama kadi nimesoma. Na wokovu, ukiona kitu kama hiyo, ndio maana unafikiria dhana ya kupotea wokovu.
Haleluya. So ni mtu ambaye ni mfalme ambaye pia ana operate katika huduma ya ualimu, anaweza akafundisha watu wake.
Wokovu inamaanisha kuzaliwa. Wokovu inamaanisha
Haleluya. Anakuwa msemaji wa Mungu.
kuzaliwa.
Kwa nini anaitwa mfalme? Kazi ya kuhubiri Injili ni kazi ya kifalme.
Chukulia mfano wa kuzaliwa. Hata usifikirie concept ya kulia bado.
Kwa sababu gani? Unateka miji, unatoa watu gizani.
Chukulia tu kuzaliwa. So ukishajua concept ya kuzaliwa, hautafikiria kupotea ama kutokupotea.
Maanake kuna vita unapigana, na mfalme anafaa pigane nini?
Kwa sababu obviously kama mtu anazaliwa, hauwezi ukawaza kama huyo mtu anapotea ama anapotea.
Vita. So mfalme katika Biblia ama kwa namna ya Mungu ni mfalme anayetumia neno na maombi kupigana vita, kutoa watu kwenye falme za giza na kuwaleta katika ufalme wa Mungu.
So kwa na hiyo idea kwanza. Ni kama kuzaliwa. Yeah. Wokovu ni kuzaliwa, wokovu ni kubadilishwa.
Mtakuja kufanya study, ndio mtakuja kujua Israeli walipigana vita vya kuua, si kwa sababu Mungu aliwatuma.
So Roho wa Mungu anakaa ndani yako. So wokovu ni ulikuwa mfu katika roho yako, alafu Mungu anakufufua. So ukiwa na hizo idea kuhusu wokovu, utaanza wokovu kama tukisema wokovu ni zawadi.
Mungu aliwaambia kwamba amewaita wafanye wafundishe wanapoingia katikati ya watu.
Na kile ambacho kama tukisema ni zawadi, yani ni Mungu amekuzaa kwa mapenzi yake mwenyewe, hiyo ndio zawadi ya Mungu sasa.
Mfano, wakienda Canaan, ilikuwa ni taifa lililokuwa na watu. So hawakuwa waende Canaan waanza kuchinja chinja.
Sio kabox kinachokupea.
Kuchinja chinja ni kuika kutoka kwa mataifa.
So but najaribu kuangalia, tukiangalia wokovu imefanyika inakuwa
Ndio wanafika mahali wanasema tunataka mfalme kama watu wa mataifa, atuamulie, atupikanie vita zetu.
kila kila. So labda tuangalie nini inafanya wokovu inakuwa milele.
Lakini Mungu alikuwa amekusudia Israeli ikiingia Canaan, hawa wameitwa kumwabudu Mungu Yawe, Mungu aliye hai.
Nini inafanya wokovu inakuwa milele? Labda ni matendo yetu, sio? Labda ni kwa sababu tunaendelea. So nini inafanya wokovu inakuwa milele?
So wataanza kufanya ibada wakifuna mtu mmoja mmoja.
Nini inafanya wokovu inakuwa milele?
Huyo Mkanaani anafutwa mmoja mmoja, analetwa kwa ibada ya Mungu aliye hai.
Mbona tulikuwa na ujasiri ya kwamba wokovu ni wa milele? So kuna sababu kadhaa kadha wa kadha ambazo zinaweza kuelezea nini ambacho kinafanya wokovu unakuwa milele.
Wanafunwa mmoja mmoja mpaka kidogo kidogo muna occupy, muna occupy.
Bali acha tuangalie kitu kimoja, I believe hii ndio kubwa.
Watu wakishangaa Kanaani yote watu wamefanania nini?
Nadhani niamini ya kwamba hii ndio kubwa, yaani hii ni kubwa kwa zote.
Hicho ndio Mungu alikuwa amekusudia.
So Waebrania 7:22, Hebrews chapter 7:22.
Lakini hawa jamaa kwa kutokuamini, kwa kutafsiri vibaya kuhusu ufalme wa Mungu, wakawa wanatengeneza silaha pia kama watu wa mataifa, ili waende kunyakua michi kwa nguvu, wanaua, chinja chinja, wanateka watu nyara.
Hebrews chapter 7 verse 22.
Haikuwa ni mapenzi, lakini Mungu alichukuliana nao kwa sababu dunia ya wana wa Israeli si dunia yetu ya leo.
Aha.
Dunia sio Israeli ya hii tafadhali. Israeli ya enzi za Musa. Dunia ile kabla ya Ibrahimu kuitwa, wafalme walikuwa wanaenda vitani kuchinja chinja.
So anasema Yesu ni mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Mtu alikuwa tunataka Kawangware.
Tunazingatia kwamba anahakikishia waamini ya kwamba hawayuko chini ya lile agano la kale, ile agano kuukuu.
So hawa tuseme Tanzania inakaa inasema Tanzania wako na wana relate na nini, nchi gani wa Kenya?
So anawaelezea namna gani wako kwenye Hili Agano Jipya, si ndivyo?
Tanzania wako na nikani wako karibu na Mombasa.
So anasema ya kwamba kwenye hili Agano Jipya Yesu ndio mdhamini, si ndivyo?
Zanzibar.
Na hili neno mdhamini ni neno kama guarantor.
Taifa kani ambalo ni taifa jirani ambalo liko karibu na Tanzania? Nini na Mombasa?
Guarantor. Na wacha nitumie neno guarantor.
Aya.
Na guarantor ni ya umeenda kwa bank.
Yaani nasema ni taifa ukiwa Mombasa ni taifa kani liko karibu?
Tanzania.
Tanzania. So Tanzania wanasema tunataka kuteka Kenya.
So kuna hiyo picha na nataka nilete uzito fulani kwa hiyo maana. So chukulia umeenda kwa bank, umechukua shilingi kama 5 million.
So tutaanzia wapi? Mombasa kidogo kidogo tukienda.
So yule mtu ambaye unamleta akuje kusimama kwa niaba yako ili ukishindwa kulipa ile deni akutetee, anafaa awe mtu ambaye ako na uwezo wa kulipa 5 million.
So mataifa walikuwa wanafanya hivi, wanafamia Tanzania. Chinja chinja. So mnateka mji Tanzania nini? Mnateka Tanzania, wanateka nini? Mombasa yote, mipaka ya Mombasa. Unaelewa?
So uwezo ukaleta mtu ambaye hana, amesota, yaani mtu ambaye
So watu wa Mombasa mkijaribu kuinua kashingo, ai, nyinyi mmeshatekwa tayari. Hakuna kupumua my friend. Mmeshachukuliwa mateka. Ni kuwawa, wengine mchukuliwa mateka mwende mfue mnakuwa wafanyakazi wa ile taifa.
mtu ambaye atoki kulipa 5 million akuwe mdhamini wako. So haiwezekani, si ndivyo?
So taifa la Israel, Mungu anapoumba taifa hili lilisaliwa kwenye mataifa ambao vita ilikuwa ndio chakula cha kawaida.
Tunatafuta mtu ambaye ako na hiyo capacity ya kulipia hiyo 5 million, si ndivyo? So tukisema Yesu ni mdhamini, maanake huyu Yesu ako na uwezo na capacity ya so chochote ambacho kitadaiwa ndani ya ile agano, Kristo ako na uwezo wa kufanyaje?
Kila siku, kila mwaka, kila mwezi tuende tufanye vita. Mtu anakaa anasema tunaweza tukaenda tukateka mahali fulani.
Gharamikia.
So mfalme ndiye aitwe mfalme mwenye nguvu, ni kuua.
Yeah. So hebu na mstari wa 23.
Anafanya vita, anaunda silaha, silaha kali. So Israeli walikopa.
So anasema kwa sababu Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora, alafu verse 23.
Ukiona Musa anatengeneza sheria ni ili na wao wasiende kuiga mfano wa watu wa mataifa.
Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasifanyeje? Wasikae.
Maana Musa anawaambia kwamba ufalme wa Mungu, Mungu amewaita muwe makuhani ambao ni watumishi, ambao ni manabii, ambao ni walimu, kwa ajili ya kuleta mataifa yote wapi?
So anasema hawa wanazuiliwa na mauti wasifanyeje? Wasikae. Alafu verse 24, bali kwa kuwa anakaa milele. Haleluya. So unaona akuna uwezo, akuna capacity ya kuwa mdhamini kwenye ile agano jipya kwa sababu yeye anakaa milele.
Kwako. Glory to God. Ndio unaona ufalme wa Mungu unaonekana kwa Melchizedek.
So wale wengine kupatwa na mauti au kuzuiliwa na mauti kulikuwa kunawafanya wasikuwe wadhamini wa ile agano, lakini huyu hawezi akakomesha milele.
Melchizedek anaitwa mfalme wa amani. So ni mfano wa ufalme wa, yani ufalme wa Yesu umetokea kwa Melchizedek. Melchizedek hakwenda vitani, hakwenda na silaha, alikuwa mfalme wa amani.
Anasema huyu anakaa milele. Anasema na ukuhani wake ni ukuhani ambao hauwezi ukaondoka au hauwezi ikaisha.
Haleluya. So ushindi wa Mungu unaonekana kwa amani na si fujo na furugu.
Anasema usiobadilika, unchangeable priesthood. Haleluya. Alafu verse 25 anasema naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Haleluya. So mtu akikuuliza Israeli walifaulu kutii mpango wa Mungu? No.
Maana ni kuokoa kabisa.
Israeli kama taifa they failed.
Nakumbuka. Sasa kuokoa kabisa ni kuokoa aje?
Kulikuwemo na watu mmoja mmoja. That is why Yesu akatokea kwenye taifa hilo ili akuja kufanya kile Israeli kama taifa walifanya nini?
Kuokoa kabisa tumesema ni kuokoa aje? Kuokoa kabisa.
Walifanya.
Tumesema ni kuokoa aje?
Ndio Yesu anatokea kule. Anaanza Mungu anapomwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa kama nyota nini na nini, mataifa yote yatajibarikia kupitia wewe.
Ya, so ni kwa ukamilifu wote, si ndivyo?
Ndio Yesu sasa, katika Yesu Kristo uzao wa Ibrahimu unafanya nini?
Amekutoa kwenye eneo la hatari, alafu akakuleta kwenye eneo la usalama.
Unaonekana.
Hebu imagine umetoa mtoto na alikuwa ameanguka ndani ya swimming pool.
Mataifa yote yanakusanywa kwa mtu mmoja anaitwa Yesu.
So umemtoa ndani ya swimming pool, alafu ukamsimamisha hapa kando ya swimming
Ndani ya Yesu tunabaki taifa moja, hakuna Myahudi, hakuna Myunani. Haleluya. Hakuna aliyetahiriwa na si atahiriwa, sisi wote ni kiumbe kipya katika yeye.
pool. So chance ya kurudi ndani ziko juu. So kwa njia nyingine hujamuokoa. Kwa sababu bado anaweza akamezwa na ile hatari.
Haleluya. So naye alikuwa so tumeona hapa anatoa functions.
So unafaa umtoe kwa hiyo swimming pool, umpeleke mbali kabisa na hiyo swimming pool.
Mtu yeyote kanisani anaweza aka function katika hizi function kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Kiasi kwamba hakuna chochote, hata nini ifanyike, but hawezi akafika ndani ya hiyo.
So kazi ya hizi function, so wewe unaweza operate, wewe unaweza operate, wewe unaweza operate.
Yeah, so ndio wokovu. So akisema ametuokoa kabisa, inamaanisha ametuokoa kwa ukamilifu wote bila wewe kufanya chochote, si ndivyo?
Ili si swala la kusema kwamba unajua kanisani lazima kuwe na nabii kanisani, tuwe na mwalimu, tuwe na mdume na nani mwingine?
Alafu tumesema maana nyingine pia kwa ukamilifu wote,
Na mchungaji.
kuokoa kabisa, kuokoa tumesikia tu saa hata
Ndani ya kanisa, wacha niwaambie huduma kubwa kwa hizi huduma zote ni uchungaji.
sijaambia naongea peke yangu.
So kwa nini uchungaji? Mwanzo 2:15.
Kuokoa kabisa, tumesema ni kuokoa kwa ukamilifu wote.
Adamu akawekwa Edeni ailime na kuitunza. Neno kuilima si tuliona? Ukiona kikiriki chake to serve, si ndio? So mwana huduma kubwa ni uchungaji, to serve people. Hallelujah. So unafanywa kuhani, unafanywa king, unafanywa nabii.
Hata
Nabii tulisema ni spokesman, ni msemaji wa nani?
so maana nyingine itakuwa ni maana anakuokoa kabisa, alafu pia anakuokoa
Wa Mungu. Kazi ya nabii ni kuingia katika ulimwengu wa roho, anachukua mambo ya rohoni yale ameona na kusikia, anayaleta katika ulimwengu wa mwili, anayatafsiri kwa lugha ambayo watu wake watafanya nini?
kabisa, inamaanisha anakuokoa kwa ukamilifu wote, anakuokoa kwa ukamilifu na anakuokoa milele, si ndivyo? So tuseme ya kwamba huyu anaweza kuokoa kabisa, kisha kwamba anaweza akaokoa kwa ukamilifu na akawaokoa milele.
Wataelewa. Lakini kila alikiona katika roho si kila ambacho anakutafsiria. Unafaa ujue hivyo.
Kwa kile sina so kabisa iko na maana ya kuokoa
Unawezekana ameona kitu fulani rohoni, anafaa pata ufunuo wa kila alichoona, alete kwenye lugha ambayo watu wake watafanya nini?
milele kabisa kwa ukamilifu wote.
Wataelewa. So nabii anaweza kuambia nimeona hivi, na usifikiria ulimwengu wa roho aliona hivyo.
So akiokoa haokoi tu mtu akurudi chini, alafu anakuokoa
Anakuletea fasiri ya kila alifanya nini? Aliona.
Glory to God. Hiyo ndio kazi ya nabii. Namba 13. Hata na sisi sote tutakapofikia nini? Umoja wa imani. Umoja wa imani ni kukuja katika maarifa pamoja. Haleluya. Si huyu anasema mimi niko na ufunuo tofauti, mwingine anasema unajua mimi nimepewa ufunuo hapa mahali, mimi nimepewa ufunuo hivi.
Ametuweka mbali na dhambi zetu.
Umoja wa imani ni kufikia katika maarifa mamoja katika Kristo na kumfahamu sana nini?
Alafu anasema kutokuwa na dhambi, kumbuka ile kidogozo kumwongopa hiyo ni hatari ya dhambi.
Mwana wa Mungu. So umoja wa imani ni kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu.
So akisema wewe na dhambi mko magharibi na mashariki, inaonyesha kwamba dhambi haiwezi ikaleta zake kwako.
So kumfahamu sana mwana wa Mungu inakufanya uwe mtu mkamilifu, hata na kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga.
Tuliona mshahara wa dhambi ni mauti. So inaonyesha mshahara wa dhambi na wewe mmekuwa sehemu kwa sababu kwa gani tukapata mauti?
So muamini, mtu anaweza okoka na akabaki mtoto mchanga mpaka akafa.
Hakuna jinsi atapita sisi, kwa maana jinsi hii
Mtu anaweza maliza miaka mingi lakini bado nini? Mtoto mchanga. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga.
hata akamtoa mwanawe ili kila aaminie
Mtoto mchanga anafanywaje?
bali awe na uzima wa Alafu nakumbuka ile John tulisoma pia, anasema nami na.
Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.